Ni unafiki, ni unafiki, ni unafiki uliopindukia ambao hauna hata mapepeso ya macho. Kwa hiyo utalomfanyia Harmonize leo hii, tuungana yeye. Harmonize hajakuwa chizi kiasi hicho. Hii yote anamuogopa. Huu ni moto. Jambo lao haliendi bila Harmonize. Haliendi. Wewe ushamwona Alikiba anakaa kwenye media anaanza kumzungumzia Harmonize?
Tunaweza tukakonga. Hapana, hapana, ni ngumu.
Umeshamwona Harmonize hata siku moja anamtaja Alikiba kwenye maevent yake?
Hapana.
Kwa hiyo hawa waachane kabisa na Makonde. Yaani waachane kabisa na Makonde. Sawa bwana. Juzi kati ukitaka kufungua platform yao sijui nini pale, Harmonize msanii mzuri. Harmonize nani anaimba? Nani asijua Harmonize ni mzuri? Wewe inakuhusu nini? Lava Lava iko wapi? Mbosso iko wapi? Mchina iko wapi? Support wasanii wako. Nataka nianzishe, nataka nimpate Harmonize mwingine kama huyo. Oya, kumpata Harmonize mwingine, huyo ni Mungu, sio wewe domo. Sawa? Wewe si mtu wa Kigoma, nenda Kigoma kanitafutia Diamond mwingine.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Leo ni moja kati ya siku ambayo mimi binafsi nina furaha kubwa sana kwa sababu mtu ambaye tupo naye mbele yetu leo ni mtu muhimu sana katika industry yetu ya Bongo Flava. Nadhani sina haja kubwa ya kumtambulisha, lakini kwa sababu ni mara ya kwanza leo tunakutana naye ndani ya Hatua TV, nitamtambulisha kwa jina, anaitwa Meneja Dingano, moja kati ya mameneja muhimu sana pale Konde Music Worldwide. Heshima yake inajulikana, media za Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla zinamfahamu vizuri. Leo tumebahatika kupiga naye story. Ana mambo mengi, nadhani ukipita kwenye mitandao ya kijamii unafahamu ni mtu ambaye anasema ukweli na ni mwenye kufunguka. Ukitaka kumkorofisha, mguse Harmonize. Leo tuko naye, tutapiga naye story nyingi sana sana sana. Kama una maswali ama lolote nitakalosahau kumuuliza, basi tuandikie kwenye ulimwengu wa comment. Tunapomajali watu tukikutana naye tena, basi tutamuuliza. Brother Meneja Dingano, mambo vipi bro?
Bana fresh.
Habari za harakati?
Good kabisa.
Okay. Moja kati ya kitu ambacho unatambulika sana kwenye mitandao ya kijamii ni wazi na namna ambavyo wanasema ni die fan wa Harmonize. Hii imekusaidia ama inakusumbua kiasi gani?
Mimi usumbufu siujui, ninachokijua mimi kinanisaidia tu.
Okay.
Kukutana na watu tofauti tofauti na kujua na watu tofauti tofauti. Kikubwa kujijengea nidhamu na heshima na kuongea na watu vizuri, kila kitu kinakuwa okay. Kwangu mimi
Kuna usumbufu.
yeah.
Okay. Kwake hakuna usumbufu. Mimi naomba tuende kwenye points moja kwa moja. Asilimia kubwa ya watu ambao huwa wanamtetea ama wanamsimamia Harmonize huwa wanatafsiriwa na upande wa pili, hasa WCB, kama ni waropokaji na watu wa kuzungumza. Tukirudia tu juzi pale, Diamond Platnumz alisema anatamani kuanzia show yake Mtwara na Harmonize awepo, lakini Harmonize akakana moja kwa moja. Watu wengi walimlaumu kwamba hakutakiwa kufanya hivyo, ni kama hataki amani. Wewe kwa upande wako una comment gani?
Na hatuwezi kuigawa amani. Hatuwezi kuiweka amani hata siku moja. Kama unakumbuka kuna goma moja linaitwa kushoto kulia. Kila mmoja ameshalamba chake. Yeah. Kwa hiyo yani hapa hamna amani. Amani hapa ni God tu mmoja kumchukua, biashara imeisha. Lakini hapa amani haiwezi kupatikana. Kwenye bifu la muziki amani hamna. Yeah. Kwa sababu wao ndo tatizo. Wao ndo suluhu, yani wao ndo tatizo yote haya. Mpaka Makonde leo hii anashindwa kufanya kazi na wao. Sawa. Hivi kuna msanii gani Afrika Mashariki hii unamwambia atoe milioni 600 akatoa na akaendelea kuwepo kwenye muziki? Alafu leo unakaa unasema eti mimi ningependa kabisa nimpate msanii fulani au ningependa nianze na Harmonize au Harmonize angesupport. Yaani ndo kama ninavyorudia kwamba upande wa pili hawawezi kuyapeleka mambo yao mpaka waguse majina ya watu, aidha brand za watu. Kwa hiyo leo hii sio kwamba Harmonize hawezi kufanya kile kitu. Na kukumbusha, mara ya mwisho Harmonize alishazingwana nao wale. Mara ya mwisho alipopeleka leta kutaka kujichomoa upande wa pili. Wao walikuwepo Dodoma kama sikosei ile. Kama sio Dodoma, Mwanza. Sawa? Wakamwalika awepo kwenye ile kundi lao lile, kile kikundi chao cha vigoma vile. Ikabidi na wao wamwalike. Sawa bana. Hamo akaenda na ice yake au Costa yake, kaandika Konde Gang. Yupo na timu yake. Alipofika kwa show nini kilitokea? Si kila mmoja aliongea kitu chake. So aligawana majia pale. Kwa hiyo kama alithibitisha mara ya mwisho kwamba subiri nika support blow, Sio kwamba nimeomba barua ya kuondoka then nianze kwa na beef nao. No, na kipindi kile alikuwa bado hajamaliza kila kitu, ndio maana alikuwa anavaa logo za Wasafi. You know what I'm saying, my friend? Lakini mwisho wa siku Harmonize kaenda pale kusupport, maneno mengi yalikuwepo. Okay, mwisho wa siku dogo kamalizana nao hivi, bro, umetaka milioni 300 umepewa, umetaka milioni 400 umepewa, umetaka milioni 500 umepewa. Sawa bana. Bana, milioni 500 nimeshamaliza. Naombeni basi mimi haki zangu niwe huru. Wanakuambia bana boy alikuwa Rwanda sijui Burundi alikuwa anapiga show, umeenda kupiga sound nini sijui hapa sijui Taifa Stars ilikuwa inacheza sijui, umeenda kupiga show milioni 100.
Nilipie.
Dogo akalipa 600. Wakaona haitoshi, wanataka kuondoka waende Marekani wakapiga show, mwachie mtoto analala njaa hapa. Muda huo ameshachukua hela Sayona, ameshachukua hela CRDB, ameshachukua hela Sigala. Moto muamini kwa sababu ya mzee Magufuli marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina, kwa sababu ya rais tu. Unasoma, ndio maana hata CRDB walimwamini kumpa pesa. Sayona walimwamini kumpa pesa. Sigala waliamini kumpa pesa, si ndio bana? Kwa hiyo walimdhamini kwa sababu walijua kabisa mzee ndo kijana wake huyu. Kwa hiyo hawezi kutufanya kitu chochote. Na kama atatusulubu sisi tunamwendea mzee. Si ndio maana yake bana?
Kwa sababu maana alikuwa na heshima mzee, alikuwa anamwamini.
Ewala. Wale jamaa wanaondoka wako airport. Wanataka kupanda kopo, waondoke zao waende Marekani kwenye tour za Makonde kasha milioni 600 hapo. Wao watakutilika huyu. Sawa?
Mwache na njaa.
Wamwacha na njaa. Umeelewa? Wakati wala ameshawaambia baada ya wiki moja au mwezi mmoja mbele nitamaliza kila kitu. Mimi shida yangu hii pesa nichukue tu akimiliki zangu, nikiwa peke yangu nikipiga show 2 3 9 10 na wapeni pesa zenu. Madili atakuja tu. Wadhamini watakuja tu. Fresh fresh. Si ndio bana? Kishatokea Domo na vijana wake wako wapi? Airport. Wanataka kuondoka. Dogo akasema sio kweli. Havuta waya. Akupenda kufanya vile kwa sababu asionekane kama anajiproud sana. Nasoma sijui, lakini kabidi kama ameenda kwa mama mwenyewe, mama Domo amemchomolea, si ndio bana? Kaenda kwa waziri kipindi kile anaitwa waziri wa nani wa michezo, waziri nani sijui, waziri nani sijui ambaye alimwagiwa tindikali sijui nani, achana Nape.
Mwakyembe.
Mwakyembe akamchomolea, Mwakyembe nesi kashavuta upande wa pili bana, finya huko. Sasa je, akaenda kwa Tale chini, akaenda kwa Fela chini. Sasa mimi nifanyeje? Na nimeshamalipa kila kitu. Akapiga simu Ikulu. Mzee kapokea, kama unavyojua mzee simu, yani simu moja tu ya Harmonize ya one.
Si mmoja.
Niambia kijana, akamwambia mzee sikiliza bana. Sawa bana. Unakumbuka nilikuwa Desemba 1 2 9 10 ya. Mimi nimemalizana nao jamaa. Mpaka wametaka milioni 100 nyingine wa 600. Mimi nimemalizana nao. Lakini bado mwanasheria wangu kila akienda kwa anamsumbua. Mimi mwenyewe nikienda wananisumbua. Tunatishana maisha sana kufikia. Basi sijui nipe mkono sijui nini. Yaani vitu kibao vinakuja vya ajabu ajabu. Wakati mimi nimepeleka barua, wao wanataka hela. Nimepeleka hela wanipe kitu changu. Kwa hiyo mimi naomba unisaidie mzee, hao jamaa watakwenda Marekani kwenye tour zao. Mimi nimeshachukua CRDB, nimechukua hela Sayona, nimechukua hela Sigara, nimekopa maeni, nimekopa hela za watu kibao. Nimalizana nao mimi niwe huru. Mzee nisaidie. Nimeenda kwa mana nini sijui kwa waziri nimechezea za uso. Nimeenda kwa mama Domo nimechezea za uso. Nimeenda kwa Fela nimechezea za uso. Mameneja yake wote nimeenda nimechezea za uso. Nifanyaje mzee? Mzee akamwambia kata simu. Mzee akavuta waya muda hule hule
Gafilika.
hadi COSOTA sijui Basata sijui wapi pale.
Hataki kijana wake anyanyasike.
Bana, vipi? Faili la dogo mnalo hapa? Nini tatizo? Amemaliza hajamaliza? Kamaliza tunavyoona hapa. Sasa shida nini? Mbona ameshinda kumpa haki zake? Jamaa anakuwa mzito. Yuko wapi? Yuko airport atakuondoka. Mpigieni simu sasa hivi aje kusaini. Tofauti na hapo napiga simu pale airport hamna kuondoka mtu. Uchafuni aondoke. Mpaka kwa saini. Haiwezekani, mnataka kumzuia mtoto wa watu. Domo pale kuchukua boda boda. Kwa sababu gari ni foleni tena. Boda boda. Kavaa magua ni ajua yeye watu wasimjue. Grrrr, kaenda kusaini pale. Kaka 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 nga ndo dogo pale kupewa kimiliki zake. Leo hii unamtaka huyo huyo Harmonize utengeneza naye hamani. Leo huyu huyu unamtaka Harmonize huyu huyu akakusapoti show yako Mtwara, unamtaka Harmonize huyu huyu ambaye unamtukana kila siku, unamtaka Harmonize huyu huyu ambaye kwenye mziki tulikuwa tuwajui machawa. Chawa wa kwanza ameajiriwa upande wa uchafuni kuja kumsema Harmonize vibaya. Una detail hizo mwandishi?
Yeah.
Watu na madini yote.
Ndio maana nimesema mtazamaji leo hapa anayachota yote.
Umenisoma sijui? Umenyelewa sijui eh? Lakini mwisho wa siku huyu huyu walimleta Baba Levo mapua kama ya kwangu. Sawa bana. Kuja kumsema nani?
Harmonize. Konde.
Konde. Mwamba kagawa ana system, kagawa PC, kagawa masimu makubwa na mabando juu kila baada ya wiki. Wamtukane nani? Wamshushe nani?
Leo namtaka Harmonize ni support naye show kwa sababu ni msanii wangu. Wewe sio msanii wako. Msanii wako huwezi kumlipisha milioni 600, ni utajiri wa mtu huo. Unamlipisha Rajabu, mtoto kutoka Chitoole na Lima Korosho, maskini ya Mungu, elimu ya form 5 ana, elimu ya form 4 ana, elimu ya 6 ana, unamlipisha milioni 600. Leo na jambo lako unamtaka Harmonize, atuache. Na ndio maana waga ninakuwa mkali sana mtu anavyoigusa hii brand. Kwa sababu hao wao ndio ambao walikuwa kumpoteza mtoto wa watu. Hao wao ndio ambao kitaka kumshusha. Hao wao mpaka sasa hivi hawajaamini kama dogo katoboa. Hao wao wanapambana kumshusha, wameshindwa. Walichokiona wao cha faida kuungana Kigoma All Star.
Na amesema ameamua kuwafokea kidogo kwenye ngoma hizi zote.
Dogo mchongo kaushtukia, kawachana. Ndio muziki unavyoenda.
Yes. Okay.
Hiyo ni biashara. Hiyo ni bifu. Hiyo ni vita mula. Kimwaga mboga mimi namwaga ugali. Kwa hiyo afanye mambo yake. Mambo ya uchafuni, uchafuni, mambo ya Konde Gang, mambo ya Konde Gang. Mambo ya yo, mambo ya yo. Full stop. Kila mmoja pambane na hali yake. Yeye ametoka Simba ameenda Yanga. Alikiba ametoka Yanga ameenda Simba. Ndio mchezo, hauhitaji hasira. Katoka Zuchu, povu limemtoka. Zuchu ni nani?
Yes.
Zuchu mimi kwangu namuona kama Mchina tu. Lakini anataka kujikompea yeye na Alikei.
Naingilia vita ya wakubwa.
Yaani kwamba Alikiba show aliyoipiga ni loko. Ya kwake yeye imeenda viral. Wakati yeye amemkopi Makonde kama baba yake alivyokopi nyimbo yake ya Shu kwenye maneno yake ya Makonde. Ni yake ya kiki. Sijajua kwa sababu ninachokijua mimi ilipelekwa leta Yanga akachezea makofi. Kwa sababu Yanga Day atakiwa Domo awepo. Domo alivyoenda Canada akachezea, akaona aibu kwenda kupiga show Yanga Day, watu watamfanyeje? Watamsolola. Alienda Canada kala za uso.
Kala za uso.
Alivyoenda Uganda kwanza kala za uso. Alivyorudi hapa kimya kimya. Sawa? Sio unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Wakati ana barua ya Harris engineer kwamba atakuwepo siku ya Yanga Day. Akajifanya anaenda wapi? Canada. Akimaliza kule atawahi show. Ndege si zipo bana, unapiga show leo asubuhi unarudi. Sawa. Kaenda kule kachezea mabanzi kama aliochezea nani wa Morogoro na yule wa South Africa. Kachezea.
Na hajaposti chochote.
Umeelewa? Na hajapost chochote kile. Wewe utakuja kupiga show Yanga Day wakati kule umechezea. Msanii mkubwa, haibu manake. Sawa? Yeye alivyoona vile hatawahi kupiga show pale, akamsogeza nani? Mchina. Aje wapi? Watu kamkataa, tukamwambia sio kweli, usituletee mapenzi bana wewe. Wewe vipi bana? Sasa tunataka kazi hapa. Huyu mchina wako mpeleke huko huko.
Zuchu huyo sasa.
Yes. Mimi sijui kama anaitwa Zuchu. Wewe ndio unamjua anaitwa Zuchu. Mimi namuitaga Mchina. Unaona? Kwa sababu kama sahani huko. Au sio bana? Mwisho wa siku alivyoona huko mambo yamebuma, wakakimbilia kwa nani? Kwa yao. Sasa Alikiba hakuwa na tension kubwa ya kwenda kupiga show wapi? Simba Day. Ila kama unavyomjua DC Mwijaku akisimamia jambo lake alifeli, linakuwa kubwa kwelikweli. Akamwambia again, sikiliza wewe.
Chukua.
Hii ndio fursa. Yule sasa ameenda kule, huyu tunamleta huku. Yaani wamepishana hapa, kushoto, kulia, makonde yale yale. Kila mmoja pambane na hali yake. Walivyoona Alikiba yuko kule, wao wakapeleka barua. Tunataka na yeye sijui nini nini nini. Awepo kamba wewe si msaliti? Ushatusaliti huku? Umeenda huko, hatukutaki wewe wala mzagamuo wako. Na mchina wako akapepea. Mchina alivyoona mkula za uso huku, huku anakaa kwenye media anaanza kuponda show za watu. Hivi hata theluthi Alikiba anafika huyu mpuzi?
Ya, na wengi wamemjia juu sana kwamba ilikuwaje.
Domo mwenyewe hata robo ya uwezo wa Alikiba hana. Huyu mchina katokea wapi? Ana jambo lipi? Issue ilikuwa nini? Tension yake ilikuwa wapi? Content yake ilikuwa ni nini? Kujifananisha na mfalme au kujilinganisha na mfalme? Umeingia na kamba. Harmonize katoka kule mwanzo wa uwanja mpaka mwisho wa uwanja mpaka katikati, jeshi likadondoka hadi chini.
Anadai kamba yake ni tofauti na Harmonize.
Nimekuambia hivi, ubunifu huu aliofanya Harmonize dunia mzima mimi sijaona toka nianze kuota kichwa changu.
Yes.
Umeelewa sijui? Dunia mzima, na hamna Yanga Day wala Simba Day, hamna teke kwa bora kama ile.
Kama hilo.
Na ndio maana hataki tena kwa sababu tayari kashamaliza huko.
Kweli.
Tunaitafuta dunia sasa hivi. Tunataka tukatembee na kamba Marekani, sio tena kibongo bongo.
Kimataifa.
Yeye akaja kuiga. Amevaa nguo za mabaka mabaka kibao. Si ndio Harmonize amefanya vile?
Yeah, piga kitu.
Sasa utofauti uko wapi? Yeye alipiga show kama Harmonize, watu tulimdisi. Zaidi ya kumpongeza.
Pongeza.
Umefanya kitu ambacho nawe kama Harmonize alichokifanya, umesubutu. Watu mbona wakutwiti?
Yeye ni nani? Alikuwa anakitaka nini? Alikuwa na shida gani?
Au ni wivu binafsi?
Ndio maana nimekuambia hivi, amechezea makofi Yanga, amechezea makofi Simba.
Okay.
Kwa hiyo povu ikawa sasa anaona bora ingie kwenye, alafu ninachomuomba vile vile mshauri wake au anayemwandikia basi amtafute basi alienda shule kidogo. Maana ule mwandiko ambao unakuwa nyuma nyuma unakuwa mbele haueleweki. Leo unampa shida fans kusoma. Kwa hiyo hawa waachane kabisa na Makonde.
Okay.
Yaani waachane kabisa na Makonde.
Okay.
Sawa bana. Juzi kati ukitaka kufungua platform yao sijui nini pale, Harmonize msanii mzuri, Harmonize nani anaimba, nani asijua Harmonize ni mzuri. Wewe inakuhusu nini?
Kwa kitambo.
Lava Lava iko wapi? Mbosso iko wapi? Mchina iko wapi? Support wasanii wako. Nataka nianzishe, nataka nimpate Harmonize mwingine kama huyo. Oya, kumpata Harmonize mwingine, huyo ni Mungu, sio wewe Domo.
Huwezi kutokea tena.
Sawa? Wewe si mtu wa Kigoma, nenda Kigoma kanitafutia Diamond mwingine.
Okay.
Umeelewa?
Naam.
Akamtafute Mbosso mwingine.
Amlete. Kuna maana hapo unaweza kuwa unaungana na wakazi kwamba Diamond Platnumz amefanya kitu alichokifanya ni unafiki, sio kwamba anataka amani na Harmonize.
Ni unafiki, ni unafiki, ni unafiki uliopindukia ambao hauna hata mapepeso ya macho. Kwa hiyo utalomfanyia Harmonize leo hii, tuungana yeye. Harmonize hajakuwa chizi kiasi hicho. Hii yote anamuogopa. Huu ni moto. Jambo lao aliendi bila Harmonize. Haliendi. Wewe ushamwona Alikiba anakaa kwenye media anaanza kumzungumzia Harmonize?
Tunaweza Hapana, ni ngumu.
Umeshamwona Harmonize hata siku moja anamtaja Alikiba kwenye maevent yake?
Hapana.
Umeshamwona Harmonize anamtaja Diamond kwenye place zake? Kwa nini wao kila siku hawaishi kumtaja Harmonize?
Hapana, anafanya
Kwa nini? Ndio maana nakwambia hivi, Harmonize atabaki kuwa mmoja tu. Msanii namba moja, msanii bora, msanii anajua kuimba, anajua kuongea mayai Kiswahili, na ni msanii mwenye nyota zake mjini hapa, mpaka anapiga makolabo na wasanii wakubwa Marekani. Ni Makonde mmoja tu. Hao wengine washazeeka na wameshafeli. Madini kichwani yashapepea. Kwa hiyo watu waache na Makonde wetu, wafanye mambo yao. Wasafi yao iendelee kimpango wao. Kuna wasanii wale. Kuna kina Darasa tuwasikii, wawatoe. Akina Mario nao wanataka nafasi kama za kina Harmonize, kuna akina Rayvanny, akina Lavalava, Mchina, Mbosso, Zuchu, ndio huyo Mchina na wasanii wengine kibao wako down, wanataka kutolewa wawepo juu kwenye matamasha makubwa kama yale. Huu Harmonize. Kwa hiyo kwa sababu Harmonize maana yake ni kama kitu fulani hivi ambacho kitamtamu kina nini kina yani kama maji, basi ndio utumie tu.
wamwache na kijiji chake. Kama maji.
Mwisho wa siku akitutaja tutapelekana sehemu tofauti.
Hataki kuchafua black.
Simba hatutaji brand zao. Hatumtaji Domo, hatumtaji msanii wao yoyote yule. Maskini ya Mungu Makonde. Ameenda Kigoma Makonde ameondoka na kijiji kule.
Kimya kimya.
Alimshirikisha nani? Alimshirikisha nani?
Bila promo.
Bila promo kamshirikisha nani?
Au ndo maana anataka aende na yeye Mtwara akalipiza.
Ametoa ngoma zake tatu hapo, umemwona Harmonize kwa kidimbwi? Msanii mkubwa kwa kidimbwi ndo kata viuno. Eh? Msanii mkubwa kwa kidimbwi na kata viuno. Msanii mkubwa kwa Element na kata viuno. Ubunifu umeisha. Sawa bana, madini hamna. Nyimbo mzuri hahitaji promo za kijinga kama zile pale. Makonde katoa ngoma tatu zile zimeenda viral.
Inaenda yenyewe
Makonde umeshamwona amevua shati anafanya hivi. Umeshamwona katakata viuno. Umeshamwona ameitisha watu anapiga piga press anafanya fanya hivi. Hamna, wenyewe ndio wanazipeleka nyimbo viral. Wenyewe.
kwa kumjadili.
Yes. Kajala akiongea hiki, DX imeenda.
Imeenda.
Huyu akiongea hiki, DX. Yaani wenyewe ndio wanaipeleka vitu vya Harmonize mbali. Sasa unatakiwa wajiulize, wakae chini, wanafeli wapi na watafaulu wapi. Makonde huyu wanomna wanawa huyu kawapiga KO hapa na nyimbo tatu tu. Kushney.
Na kipindi kabla hajatoa nyimbo mtandaoni watu walikuwa wanalalamika kwamba Harmonize kabadilisha lifestyle, sasa kumekuwa kimya sana. Na kweli alivyoachia nyimbo kukachafuka kabisa mtaani.
Mashabiki wengi wanatumia techno, hawana akili. Sawa, ana single again. Mpaka sasa hivi kuna bomb play ndo namba 1. Huu mwezi wa 7 huu. Sawa, hamna ngoma yoyote iliyokaa pale.
Mfululizo. Tawalia.
Wameimba ngoma zao za kukopi hapo, wamekatakata viuno, wamekesha kesha element, wamekesha kesha kidimbwi. Kuna mtu katoboa mpaka sasa hivi? Hamna. Bado ngoma inapiga kufanya, inafanya vizuri kuna platform mengine huko makubwa ya duniani. Ngoma zinachezwa Ulaya sasa hivi. Obama anafanya mazoezi, anasikiza single again.
Wageni.
Sawa bana. Yule rais wa Korea yule kiduku, yule
Kim Music. Uncle Kim.
wanamuita Kim Jong, anacheza single again. Paul Kagame tulikomchukua mtoto wake Nyarwanda pale, Yolo, boss Yolo anafanya mazoezi, anasikiza single again. Ukija Namibia, Nigeria, imevunja rekodi nchi za watu kibao huko mabarani huko. Kaja kutoa Morning Call, kaja kutoa Zanzibar. Wanataka atoe ngoma gani tena sasa? Ndio maana akaacha kwanza upepo utulie, kaenda Marekani kama miezi mitatu. Kimya, karudi siku ya kwanza tu watu wanafanya challenge ya nyimbo zao. Wanajua kabisa mwenye mji wao karudi. Siku ya pili yake mtoto South Africa.
Na kwenda Marekani kwamba amestarehe, kajaza kabisa kwenye mashow yake.
Nimekwambia mechi za ugenini mwachie Makonde, mechi za nyumbani mwachie Domo na wenzake. Umeelewa? Mechi za ugenini Domo sasa amechezea Canada, sasa amechezea Uganda. Atafika Uswata atachukua watu. Atina Marekani ataondoka na kijiji. Biashara imeisha. Kuna mechi za ugenini na kuna mechi za nyumbani. Mechi za nyumbani ndo anaziweza Domo wenu. Yanga Day sijui nini pale, sijui kombe la nini sijui pale.
Za ugenini?
Aibu sana.
Se.
Kwa hiyo wajitathmini, waache kutembelea brand za watu kwenye kazi zao. Wao wameshapepea. Wabaki na media yao, wabaki na shughuli zao, wabaki na mipango yao. Wewe umeona Baba Levo sasa hivi anashughulika shughulika kwa muongelea Harmonize. Ameona mimi hapa ninamuongelea mtu ambaye sasa kila siku anafanikiwa yeye tu.
Chenga.
Mimi naliongelea linatoboa. Naliongelea ninampa viewers. Naliongelea linatoboa. Mali imeonga range. Sasa huyo mtu kila siku anaonga marange tu, wako kushindana naye.
Na kuna muda mpaka yeye mwenyewe anakiri Harmonize ni msanii mkali. Baba Levo.
Mpaka sasa hivi nyimbo Baba Levo mwanangu juu. Nyimbo pendwa ya Baba Levo. Yaani katika nyimbo pendwa za Harmonize zote Baba Levo kwenye simu yake fungua utakuta Teacher Konde.
Teacher anaisifiaga sana.
Mpaka kesho nyumbani kwake anasikia Teacher Konde.
Kwa ni ile tu kwa sababu ya utiifu.
Sasa hivi na single again. Yaani kuna baadhi ya ngoma hata kama ukawa wewe mbinafsi azikataliki, azikwepeki.
Kwepi.
Wewe unaikwepa vipi single again Obama anacheza?
Wewe nani?
Unakata vipi single again Marekani mtu anajaza ukumbi? Unakata vipi single again imefanya challenge zaidi? Oya. Mimi siongei sana. Sema hawa wachafu. Si ndio bana? Watafute nyota mpaka waje kuonekana tena wasafi baadaye. Sasa hivi tumeshachomoa switch zote uchafuni.
Saizi
Zipo kwenye gang. Na ukishachomoa switch mwenyewe unajua kinachoendelea.
sasa.
Sisi tupo kwenye transformer tumechomoa switch pap.
Kuna umeme tena.
Biashara imeisha hiyo.